Channel 10.
Asante Victoria kwa taarifa hilo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar Es Salaam limewatia mbaroni watu wanne kwa tuhuma za kuwatapeli watu 425 kiasi cha shilingi 450,000 kila mmoja kupitia asasi ya inayojiita Funmark Investment Limited. Hamis Suleiman anayo taarifa zaidi.
Asasi hiyo inadaiwa kugushi kwa kutumia jina la askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Polycarp Kardinali Pengo kuonyesha kuwa fedha hizo kiasi cha dola trilioni 250 kutoka Benki Kuu ya Tanzania ambazo zitakiwa kuingia Benki ya Mkombozi kwa ajili ya mgao kwa wanachama wa Tunu Discover Group. Kamanda wa polisi kanda Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akizungumza na waandishi wa habari huku akiweka hadharani watuhumiwa hao, amesema baada ya kuwahoji watuhumiwa hao walidai kuoteshwa na Mungu kuunda chombo hicho na kutumia tunu za taifa ikiwemo fedha hizo katika masuala ya kiimani ikiwemo ujenzi wa makanisa na misikiti.
Ili fedha hizo zihamishwe kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwenda Benki ya Mkombozi kiasi cha dola trilioni 250, ambapo wanachama hao wangegawiwa kama amana ya mali hizo. Masharti walioweka washtakiwa hawa wanne ni kwamba kila mwanachama ambaye angetakiwa jiunge ili kupata amana hiyo.